Alright. Mahali tumefika saa hii hata mimi nimejipanga. Ruto aliambia Wakenya wajipange, hata mimi nimeamua kujipanga na punda. Punda unatafutia mandizi na ginene na waru, patia punda. Hakuna siku mnatarajia fuel itashuka. Hii nakula mzuri sababu niko na punda. Na hii nimeanza kupanga mambo ya ndoa juu niko na bibi wawili. Hakuna mahali nitachukua punda ninawekea fuel kwa matako. Mmoja anatoka kwa familia King Charles, huyo mzungu, na mmoja ni Charlene Ruto. Punda anakula nyasi na anakojoa mbolea. Punda anaitwa Njeri na mimi naitwa Kimbikimbi. Charlene Ruto yake sio ngumu. 100,000 tu ya marriage certificate. Wako na pesa, wako na mali, watani support, mimi nitapeleka hata kama ni paka. Zungu. Pia nikishachangishiwa milioni 1 ingine, juu mnajua siwezi peleka kitu huko. Nitakuja nimzalishe kama sasa kuna mimba. Akishazaa hivi ndio tunalipa 1 million. Analetwa mtoto hapa. Ama ninawacha mtoto huko najifanya nimesahau. Anakuwa Obama. Nataka mjue hii mtoto ni mbegu ya Kenya original. Punda ni kitu yenye sahihi, hatufanyi kazi mingi. Watu wa bodaboda unaona wanazubaa hapa wanasukuma pikipiki. Onjeri, onjeri, onjeri. Maisha imekuwa ngumu. Anaona watu wa bodaboda wameng'edha, hawana kazi. Hii punda inaitwa Njeri. Nimempatia jina ya Njeri sababu wasichana wa Kikuyu ni wasichana hard working ladies. Fanya kazi na bidii, ndio maana ukipatia punda jina ya Njeri, siku inachezesha. Sasa hiyo ndio maana nimeipatia hiyo. Wana fuel. Mimi wakati mlipiga kura mlikuwa mnatupiga. Sasa hii sisi tunanyorosa tu punda, tunakula. Nyinyi mtakula njaa na mkiona mnaona mnaumia sana, kojoleni pikipiki.
My God.
Sasa hii sisi tunanyorosa tu punda, tunakula. Raila angepigiwa kura saa hii ningekuwa na 6,000. Zalize kama sasa hii ningekuwa natembea na punda.
Msichana akikuja kwa mwanaume, kitu ya kwanza, vaa nguo yenye inamuattract huyo mjamaa.
Uongo hiyo.
Kama ni fupi ni fupi, yenye inaonyesha physical condition attractive. Nyuki huwa attracted na maua, harufu ya maua. Wewe umekuja kwa mwanaume umevaa gunia.
My God.
Umevaa nguo kama gunia, alafu kuna wanaume wengine pia ni angry tiger. Angalia usafi.
Continue.
Anaona tu amerukia nganga nga nga. Msichana ukitaka kuenda kutembelea boyfriend yako, nguo mpaka umpigie simu, hii iko sawa sawa. Kuna wasichana wanavanga yenye hata sisi tunaogopa kutembea nao. Huyu mtu anasema ona, siku ameisha, anatembeanga tu na malaya. Vaa nguo yenye inaonekana ni swag na ni safi. Kuna wasichana Wajaluo wanajua kuvaa. Wasichana Wajaluo Wataita kama sisi, Woria kama sisi, sisi tunajua kuvaa. Wakamba. Alafu ukifika kwa nyumba kitu uingia tu kwa mlango kama unazirusanga tu. Sasa najua juu ka chini ka brr, bra pa kivenye ulisalewa.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Usipatie mwanaume kazi ngumu ati ndio anaanza kukutafuta feeling kwako.
Kwani niko nchi ingine?
In fact hata kama mnavaa longi, wavae longi yenye sio tight sana. Msichana amevaa longi tight yenye wewe ndio unamsaidia kutoa longi.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Prince Indah asichukue advantage ati anajulikana na watu wengi, yeye ni unreachable. Asichukue advantage ati juu yeye ni Prince Indah, yeye ni untouchable.
Uongo hiyo.
Only God is untouchable. Really? Watu wangapi wamekosolewa Kenya hii? Prince Indah si untouchable na hiyo timu yake. Amefanya kazi pati yao. Wamemaliza, wamenitengeneza. Sura inakaa kama nguruwe yenye imetolewa ngozi. Inakaa kama kulumbetle. Sura yangu inakaa kama waru yenye inatoa osmosis ndani yake. Well, no problem. Lakini wamemaliza part yao vizuri. Good luck, Prince Indah. Watu 5 ama 6. Wachana nao.
How do you feel vile the Facebook na Oga Obinna alikuwish quick recovery?
Mzuri sana lakini wangeniletea kama ni kinywaji. Mchawi mwenye anakuroga hata kikuwish quick recovery. Mpaka Obinna atu wananiwish quick recovery. Uninyang'anye bibi uniwish quick recovery. Tajua aje mlikuwa behind the scene nikiswagwa. Hii kitu yangu hii tangu nipigwe mdomo wenyewe na hizi poa. Ila kuja mnipige tu mdomo. Alikuwa akifungua kanisa kama Ezekiel Odera. Sasa inasema kale hiyo shamba imeibwa.
Lewe tulewe.
Ile alikuja hapa alikuwa ananuka pombe na whatever.
Imekuwa kama sakatwa.
Mambo ya pombe upunguze ama uwache.
Wazee wakiingia kwa kitanda ni kutuambia tusikashike hiyo mashini. Ati usike uone kama itaamuka, haiamuki.
Wanaume wakae chonjo.
Wewe, mambo ya pombe upunguze ama uwache.
Wewe usijaribu kufanya nini kuongea juu ya pombe.
Ungemuona vile alikuja hapa alikuwa ananuka pombe na whatever.
Chana na hiyo, kama umewachana nyamaza, usijaribu kuongea.
Tulewe tulewe. Pombe.
Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote.
Kimbikimbi, unaweza tamani kuwa pasta.
Mjaluo akikuwa pasta, kanisa inafungwa. Mjaluo akifungua kanisa kama Ezekiel Odera, sasa inasema kale hiyo shamba imeibwa. Yule akifungua kanisa hapo kwa power line anaongezewa mpaka mawaidha, ingia TikTok. Akiingia TikTok wanaongeza yeye jirani, anampea lion.
My God.
Kanyari sasa ameanza kukula watoto wadogo kwa TikTok. Tumalizia wasichana TikTok. Sasa anataka kuoa. Sasa hii meno yake amefunga mpaka na waya. 1942 anataka msichana wa 12 year.
Ni sawa kiongozi, umejitetea sana. Na wewe sasa unaendaga kanisa gani?
Kanisa imekuwa kama sakatwambla.
Mbona?
Hii ni ya devil worship, ni ya wash wash, ama ni ya hand wash, ama ni ya handkerchief.
Ingia huko, unanyimwa chakula, unaweka mapepo, unafunga kukula.
Ni biguni ni kwa mama yako.
Jamani, kama una haja na huyo mtoto, omba.
Ishi kunywa pombe na bangi za.
Mimi sio mtu ya hiyo, hata Twitter mnaona na hiyo, mimi niliondoka huko.
Jinga, umerogwa na wanawake.
Kama una haja na huyo mtoto, omba, omba.
Si ndio?
Omba.
Yes sir. Hata kutoanisha utabaki uki na jinga wewe.
Hacha hizo, kwani hao watu wanaitangwa aje?
Hiyo kibelembele yako wewe, tafuta mtu ya rika yako muongee na.
Hacha hizo bana, na mimi nadai shughuli.
Laya wewe. Iya, kaka ile tu nikega.
Nikazia na wewe naona nikaa ulikuwa unadai.
Kaka mimi
Na si ni wewe tu.
Funga mdomo yako. Shut up. Ni gari niko nayo, ama ni nyumba niko nayo. Kuna watu hulipa rent kwangu.
Ni sawa, hiyo shamba ni ya nini?
Mimi ni mkulima, ninalimaga. Hapa kuna mahindi karibu gunia 900 na ngojea bei ipande pande.
Kulima nayo zi.
Ni mjinga kama mama yako.
Generation Z Sasa lazima serikali sikie matakwa yetu.
Umekucha. Umekucha.
You know, Generation Z ndio ile generation imetokea na akili ya juu. Sahi ma MP lazima wa join Generation Z wote. Kama MP wewe ni pastor na umewahi kula mwanakondoo, tunakuanika. Kama wewe umewahi lala kwa Airbnb na msichana ya mtu, tunakuanika. Yesu sio mchezo. Kama umewahi kula poko ukapigana na picha mkiwa uchi, join ama tukuanike. Are we with that right? Gen Z ni akili, sio mawe, sio kifua. Pale maselebu kama sisi ndio tuko mbele. Tuko na simu, tunafanya internet, tuko live online, tunafanya nini? So any celebrity in this nation mwenye haja join the Gen Z, iwe tuna mambo yako iko kwa jiko.
My God.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Zakayo.
Zakayo ni jina, hakuna problem.
Ni sawa, lakini usijaribu kupigwa picha ingine.
Sisi wote ni marafiki.
Pia mi najua. Cheka tu, lakini next time na nyoro yangu z.
Kupigia nani kelele?
Hati kelele. Zakayo kuna mchezo.
Sasa wewe unalalamika kama
Unabishana sana, unataka kupigwa ingine uone.
Hapana, hapana.
Kule nyuma, wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono.
Hey, unacheka Zakayo tena? Akina nani nimesikia umewarudisha kazi?
Kithure Kindiki.
Komanda, raundi hii kitakuramba, mwenye ulikuwa unamcheka amerudishwa.
Ni mjinga kama mama yako.
Cheka tu na watu wamekasirika mbaya.
Ya ukweli. Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Shenzi sana.
Sana sana komanda.
Nimevaa hii nguo ya kijeshi ni kuonesha I'm the commander.
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana.
Mimi kisirani kama wewe. Mimi hapana bishop. No, bishop ni watu wa nguo ndefu.
Who did this to us?
Watu wa kuheshimiwa pole pole. Mimi usiniheshimu. Inategemea umekuja namna gani. Ukikuja kwa njia nzuri tutapelekana. Ukileta kujua utajua.
Baba, na wewe maoni yako ni gani?
Je, tunarudi kwa barabara. Makofi.
Unaona Gachagua hata akienda kanisa watu wanainama wakisujudu, yeye anachungulia. Unaona Gachagua ameanza mpaka kukopi nguo za Ruto, ameanza kuvaa outfit yenye ni ya Ruto.
Mimi hakuna pahali mnaweza kunipeleka.
Jinga umerogwa na
Mimi kama Mjaluo, Mnandi, Mkalenjin wa Kenya kwa jumla, shikaneni mkono tumuombe President William Ruto.
Uhuru Kenyatta alishindwa kunipeleka popote, iko wapi mnaweza kunipeleka mimi?
Apone. Namwambia William Ruto sababu hata yeye anajua kuomba hii safari ni ndefu. Chebukati aende, Chebukati aende.
My God.
Na Ruto, Mungu ahifadhi Ruto 1124 years.
Gen Z ni generation nyingine imekuja, ni generation inaitwa Hapana Tambua. Ni kugoda na kudonjo. It depend on how they donjo. They goda, alafu wanadonjo. They goda gate ya parliament, alafu wakadonjo. Kudonjo kwa Kijaluo ni kuingia, kugoda ni kupiga.
Siwezi kusema mengi, thank you very important.
Goda hii, goda tena, haya donjo, kumaanisha hata mimi niko Gen Z. Mimi ni Gen Z.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga yako imepita.
Niko na 18 and a half.
Hiyo ni shida.
Nikifika tarehe 3 ndio niko half. Mimi ni goda, goda tena alafu kuingiza kichwa ndani. Ni goda parliament, goda, goda tena wakadonjo. Yeah.
C Z Z na support 100%. Nyinyi maandamano. Yenye tuliwacha na maandamano, mchukue na hapo.
Sisi jinsi.
Tuendelee. Hii maneno ya vijana imepanda kasi. Wanaongea lugha tusikii. Hii ngoja. Ngoja tena.
Ongeza kichwa.
Mbwembwekse. Ukuchunga. Ngoja tena. Maandamano imepanda ngazi. Mimi nasema nikienda sina sikia kitu nasema. Umejipanga, hao vijana wamejipanga. Nje waende maandamano. Wafaulu. Ati Ruto ametoka. Ati president ya Kenya ni Rigathi Gachagua.
God have mercy upon us.